Ambacho mimi nimekuwa kiongozi ndani ya Simba, tumekuwa na mashirikiano mazuri sana ya wajumbe wote wa bodi ambao wametoka pande zote mbili, na wenyewe tunakubaliana kwamba kwenye mechi hii anaenda nani, kwenye mechi hii inaenda nani, kwa sababu kwanza sisi pamoja na mamlaka makubwa tulionayo tumekabidhi team management ndio inayosimamia timu, na management imekabidhi benchi la ufundi ndio ambayo inasimama hapo. Na haya ni kweli ni mabadiliko ambayo yanahitaji muda wa watu kuyaelewa. Unajua, wakati mwingine na mimi huwa najiuliza, sio kuwepo tu kwenye mechi ambazo zinachezwa mikoani. Kuna baadhi ya mikoa nimekwenda, kuna baadhi ya mikoa sikuwahi kwenda kwa sababu nyingine mbalimbali ambazo ni za kibinadamu na kazi pia. Lakini niseme tu kwamba mfumo wa uendeshaji timu hauko ule ambao tunaufikiria sasa hivi. Watu wengi, juzi tulikuwa kwenye mechi, nachukulia mfano tu juzi, katika hayo ambayo umeyasema mzee wangu, tumepata goli la kwanza dhidi ya Mbeya City, wakasawazisha. Tumeenda kwenye kipindi cha pili, wakati huo Chama ametoka na Bocco ametoka, lakini mtu anakupigia simu anakwambia mwambie huyo kocha kwa nini Chama akatoka. Umeona? Tumekwenda tumepata goli la tatu dakika ya 70 na wale mabwana, imetokea foul, imepigwa, hatukujipanga vizuri, tumeconcede goli la pili. Ananipigia simu anambia huyo Aishi Manula mwambie aache uzembe. Sasa mimi sehemu ambayo mimi nimekaa ni zaidi ya mita 200. Nawezaje kumfikia mchezaji kumwambia? Au nawezaje kumwambia kocha wakati ule? Kwa sababu vinginevyo inabidi nishuke kutoka jukwani niende mpaka alipo kocha. Na nikishuka kwenda kwenye benchi kuna mambo mawili ambayo klabu yetu itayapata. La kwanza, mimi nitafungiwa, lakini la pili, klabu italipa fine milioni 3 za kufika uwanjani, lakini milioni 5 kwenda kwenye eneo la vyumba vya kubadilisha nguo, milioni 8. Kocha ukimuelekeza, kwa nini unamtoa Chama unamuingiza Kibu? Kwa nini umemtoa Sakho umemuingiza Kanoute? Kwa nini Manula leo kadaka hamkumweka Beno? Siku ambayo mimi nitamwambia tukifungwa kocha atasema nini? Kwamba mwenyekiti alinielekeza mimi nimpange fulani, si ndio hivyo? Sasa hivi mfumo umebadilika. Tunakariri yale mambo ya mwenyekiti anaingia mpaka uwanjani anahamasisha wachezaji, jamani mnaniadhiri, mnanivua nguo. Hayapo hayo sasa hivi. Hayo mambo hayapo, timu inaenda kwenye professionalism. Mimi nikiwa na jambo nalifikisha kwenye board, board inatoa maelekezo kwenye management, management inatoa maelekezo kwenye benchi la ufundi ambalo linawasilisha kwa wachezaji. Hiyo ndo mpira ambao unaenda sasa hivi. Mambo ya piga twende, sogeza tupeleke hayapo. Na kama mtu anafikiria amelikalili hilo tangu enzi hizo, hayo hayapo. Na ndio maana nilikwambia mabadiliko haya yanaleta shida. Watu wengi wanaamini kwamba ikiisha mechi tu tayari mifuko ya hela ya mapato ya milangoni ninakuwa nayo mimi. Mimi sina hela yoyote. Hela zote zinaingia benki na zinaenda kwenye utaratibu huo. Ndio mabadiliko yalikuwepo sasa hivi.
Transformation imezaa maadui wengi dhidi ya kwako, moja ya hoja ya kwake.
Hilo nalikubali. Lakini maadui yao wapo kwa ajili ya kuangalia ile mirija waliokuwa wanaitumia. Lakini wajue tu kwamba hii ni sawa sawa na Vespa, haina gear reverse, inakwenda tu. Kwa sababu mabadiliko haya yaliyofanyika sikuyaleta mimi. Mabadiliko yaliyofanyika yameletwa na wanachama wa Simba wenyewe. Wamepiga kura kupitisha katiba yao na katiba imesajiliwa na serikali. Sasa kurudi nyuma ni lazima wakubali tena kufanya hayo mabadiliko na tuwe na sababu. Wanaolalamika mabadiliko yanawaumiza ni wachache sana ambao walikuwa na maslahi yao,
Na pia ulitakiwa wakumbushe, wakati tunafanya mabadiliko haya ya kimfumo katika hii katiba, wewe ulikuwa bado hujaingia madarakani.
na wala sikuwemo kabisa kwenye uongozi wa Simba.
Upo sahihi kabisa.